Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, badiru bitaubati nasuhi, fanyeni haraka katika kutubia toba ambayo kwamba itakuwa ni safi, toba ambayo itakuwa haina matatizo, toba ambayo itakuwa inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma salafa min adh-dhunub, kutokamana na yaliyotangulia kupitia madhambi ambayo tuliyoyafanya. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wazinifu. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanakunywa pombe. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanakula riba. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanasengenya, walikuwa wanaiba, wanafanya umbea. Tunatakiwa tutubie ndani ya mwezi wa Ramadhani kutokamana na madhambi ambayo tuliyoyafanya kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni nafasi ya dhahabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi na wewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walitaubati shurutu sita, na hili jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala lina sharti sita. Kwa nini Ramadhani inapoingia tunapenda makhatibu kuzungumzia at-tauba, tunazungumzia jambo la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwa sababu ya kukumbushana na kuelimishana. Kuna mambo maovu machafu ambayo tumeyafanya, ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu na uchafu tulioufanya, lazima tutubie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa yule ambaye mwenye kutaka kutubia, jambo la kutubia lina sharti sita. La budda min tawafiriha, hakuna budi sharti sita hizi lazima zikamilike. Likai takuna taubata sahihatan sadiqa, ili iwe toba yako ni ya kweli, iwe sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya biijaz, na sharti zenyewe kwa ufupi ni kama inavyofuata. Sharti ya kwanza, al-ikhlasu lillah, ni kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile tauba ambayo unayoifanya lazima ufanye ikhlas kwenye tauba yako. Sio unafanya tauba kwa sababu ya mtu fulani, sio unafanya tauba kwa sababu ya jambo fulani. Fanya tauba kwa ikhlas, kwa ajili ya kumtakasia Allah jalla fi ula, ya kwamba ya Allah, mimi nina matatizo, nina makosa, nina dhambi, naja kwako na kutakasia wewe ya Allah, unisamehe makosa yangu. Sharti la kwanza al-ikhlas. Unatakiwa uwe na ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, sharti la pili, an takuna fi zamani al-imkan, toba yako ambayo unataka kurudi kwa Allah, unataka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba msamaha, basi inatakiwa wakati unaifanya tauba uwe ni wakati wa kukuwezesha wewe kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Allah jalla fi ula, yakbalu taubata al-abdi, anaikubali toba ya mja wake, anaukubali msamaha wa kiumbe chake, ma lam yugharghir, maadamu roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Wapenzi katika imani, sio wakati ule malakul maut amekutembelea, unaona sina ujanja, unaona sina nafasi, unaona ya kwamba hapa sina uwezo tena wa kukwepa jambo la kifo aliloliweka Allah jalla fi ula, ndio unaanza kutubia, astaghfirullah wa atubu ilayhi, namtaka msamaha Allah jalla fi ula na narudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, tauba yako unatakiwa utubie kwa Allah ikiwa una nguvu zako, ikiwa una nafasi yako, ikiwa una wakati wako, urudi kwa Allah jalla fi ula, umuombe msamaha kwa yale uliyomfanyia Allah jalla fi ula. Hadithi ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa.
Kwa nambari 3537. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1903. Thalithan, sharti la tatu, al-iqla'u 'ani dhanbi, unatakiwa ujiondoe katika lile dhambi, lile dhambi ambalo unalitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa ujiondoe ndani yake. Kama wewe ni mzinifu, ulikuwa wafanya zinaa kabla ya mwezi wa Ramadhan, wakati unarudi kwa Allah jalla fi ula, katika sharti la kutubia unatakiwa uiache zinaa moja kwa moja. Kama ulikuwa ukila riba, unatakiwa uache riba moja kwa moja. Kama ulikuwa ni mtu muongo, tapeli, acha utapeli moja kwa moja. Kwa nini nasema hivyo? Fala yasihu, wala haitokubalika ayadai alabdu taubata, adai huyu kiumbe anafanya toba kwa Allah jalla fi ula, wa huwa muqimun ala maasiyati, na bado amesimama imara juu ya maasi, juu ya makosa anayoyafanya. Unapofanya hivyo bado haujatubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, sharti la nne, annadamu ala ma madha min adh-dhunub. Kila mmoja wakati anafanya tauba anatakiwa ajute kwa yale madhambi aliyoyafanya yaliyotangulia. Wakati ule unatubia mbele ya Allah jalla fi'ala, unatakiwa ujute, unatakiwa ujilaumu, unatakiwa ujihukumu. Kwa nini nilimkosea Allah jalla fi'ala? Kwa nini nilifanya madhambi? Juta kwa yale ambayo alikuwa ukiyafanya. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, li Aisha radhiyallahu anha, kwa mama yetu Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Anamwambia nini mke wake Aisha? Anamwambia maneno haya, in kunti almamti bidhanbin, ikiwa mke wangu Aisha uliteleza ukafanya dhambi, ikiwa mke wangu Aisha uliteleza ukafanya makosa, fastaghfirillaha watubi ilayhi, mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na utubie kwa Allah jalla fi ula. Fa inna taubata min adh-dhanbi, hakika ya toba kutubia kutokamana na madhambi, annadamu wal istighfar, ni pindi mwanadamu anapojuta na kuleta msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Mtume alimwambia Aisha wakati gani? Ni pindi Aisha radhiallahu anha alipotuhumiwa amezini, ikawa mji wa Madina umechafuka, kila mmoja anamsema mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kwa mke wake Aisha, anamwambia ya Aisha, ikiwa uliteleza, ikiwa wewe ulikusudia kufanya dhambi, basi rudi kwa Allah, mtake msamaha Allah jalla fi ula. Hakika miongoni mwa tauba ni pale mwanadamu anapojuta na kuomba msamaha. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumwambia maneno haya mke wake Aisha, kwa nini mimi na wewe tusielezane juu ya mambo ya kutubia? Leo nani ambaye aliyekamilika hapa? Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli unaweza kubeba Qur'ani nzima kwenye kichwa chako ikawa una mapungufu. Kweli unaweza kuwa ni khamsu salawat, lakini ikawa una mapungufu. Yale mapungufu yako huenda miongoni mwayo yakawa ni miongoni mwa madhambi makubwa. Rudi kwa Allah utubie, rudi kwa Allah umuombe msamaha. Hii ni golden chance, nafasi ya dhahabu. Yawezekana hii Ijumaa ikawa Ijumaa yako ya mwisho, ama ikawa Ijumaa yangu ya mwisho, nisiweze kuonekana tena kwenye mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hii ni nafasi ya dhahabu. Usiweke siku ya kwamba nitatubia kesho, kesho kutwa nitatubia. Hapana, tumia wakati huu kurudi kwa Allah jalla fi ula. Hadithi ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1433. Khamisan, sharti la tano, alazmu ala adami al-audi ila dhunub.
Kila mwenye kutubia anatakiwa adhamirie na kukusudia na kutia nia ya kwamba sitoyarudia tena madhambi ambayo nimefanya tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni sharti la tauba. Wakati unatubia kwa Allah jalla fi ula, unatakiwa udhamirie na kukusudia na uwe na malengo ya kwamba hili dhambi leo lilonifanya natubia kwa Allah jalla fi ula, sitolifanya tena, sitolirejelea tena. Hii ndio tauba yenye kukubalika mbele ya Allah jalla fi ula. Sadisan, sharti la sita, in kana dhambu, ikiwa dhambi ambalo unalotubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yataallaqu bihuquqi almakhluqina, linafungamana na makosa ambayo uliowafanyia viumbe wenzako. Wajaba raddu huquqahum ilayhim, inawajibika kurudisha haki zao. Watahalluli minhum min mali, na kuhalalisha kutokamana na ile mali ambayo ulioichukua kutoka kwa yule ambaye ni kiumbe mwenzako. Au irdhin, au pengine ni heshima ulimpokonya, watakiwa umrudishie heshima yake, au ghairihima, au mengineyo yasiyokuwa hayo. Ili sharti ni gumu sana kwa baadhi ya watu. Mfano, umemdhulumu mtu mali yake, na kumdhulumu sio lazima kumpokonya kwa nguvu. Yawezekana ulikuwa na shida wakati fulani, ukaamua kwenda kwake, ukaamua kumlilia shida yako uliyokuwa nayo, kwa sababu tumeruhusika kuomba msaada kwa kiumbe mwenzako ikiwa msaada ule anao uwezo wa kuweza kukusaidia, jaiz, inafaa kisheria. Ukaenda kwake, ndugu yangu, nina matatizo, ndugu yangu, na mgonjwa wangu yuko hospitalini na bili imekuja karibu 50,000, na kuomba ndugu yangu, sina mtu mwingine ambaye naweza kumfuata, wewe wanijua ndani nje, naomba unisaidie 50,000 nikalipe bili nimtoe mgonjwa wangu yule, kwani kila anapokaa hospitali bili inazidi kuongezeka, sitokuwa na uwezo kulipa bili kama ile. Yule bwana akaamua, akaingia ndani, akachukua 50,000 akakupa, akakuuliza lini utarudisha 50,000 yangu? Ukamwambia baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili. Unatakiwa urudishe ile pesa. Lakini ikiwa mathalan ushamtoa mgonjwa wako, mwezi wa kwanza umepita, mwezi wa pili umepita, mwezi wa tatu wapita, wa nne wapita, akikuuliza shekhe, ni vipi, mbona sikuoni, mbona sikuelewi? 50,000 tu ya kufanya ulalamike kiasi hicho. 50,000 ni pesa, ni pesa. Ndiyo maana ulikwenda ukalia shida, alikuwa hauna. Leo unamzungusha mtu wa watu mpaka mtu yule imefikia mahala na kutamkia maneno haya, haya bwana, namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atajua atafanya nini. Baadhi ya watu wanaona wameshinda, kumbe ni wajinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Ni kama hawaelewi kuna siku ya Kiyama, siku ambayo uliyemdhulumu atakwenda hitaji kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamlipa nini wewe? Lazima umlipe amali zako njema ulizozifanya kwenye dunia. Hasara inakuja mwisho, unaingia motoni. Kwa hiyo ili uweze kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala vyema na tauba yako ikubalike, kama ulimdhulumu mtu mrudishie haki yake. Kama ulimpokonya mtu mrudishie haki yake. Leo naweza kutoa mfano wa heshima. Ukamsingizia ndugu yako amezini, kisa ulimuona na msichana ikiwa anatembea, haukujua msichana yule atoka wapi, wamekutana vipi, wewe moja kwa moja ukaanza kumsingizia, fulani bwana ana sijida kubwa kama kikombe cha chai, kumbe ni mzinifu, kumbe ni mchafu, kumbe ni mtu mbaya. Watu mtaani wanamjua fulani ni mzinifu, kumbe maskini ya Mungu, binti alikuwa na safari zake, kijana alikuwa na safari zake, lakini ulipowaona wanatembea pamoja tayari ukawahukumu wale watu wanazini. Kisa hichi kilitokea wakati fulani sehemu ya Mtwapa, kwa wale ambao wanaifahamu Coast au Mombasa. Kuna bahari moja ambayo ni custom chini kabisa huko. Kijana mmoja Baada ya kumaliza kuogelea, aliweza kuondoka, akabeba nguo zake, akavaa zile nguo ambazo kwamba ni safi, nguo ambazo ni chafu akazitia kwenye mfuko wake. Sasa upande wa custom kuna ukuta mkubwa ambao ni mrefu sana, lazima unyooshe ule ukuta moja kwa moja, kisha ukapige kona, alafu uende zako. Sasa wakati yule kijana anatembea, kwa ghafla kuna binti nyuma alitokea. Binti naye anatoka kuogelea. Kulingana na yule kijana anatembea mwendo wa kawaida, wakaja wakakutana kwenye sehemu ya kona. Kijana anapiga kwenye ukuta kona, na binti naye anapiga ukuta kona. Kuna mtu ambaye kwamba ni muumini katika ule msikiti kijana anaoswali, akamuona yule kijana anapiga kona na binti kama yule. Basi moja kwa moja yule mzee akamchukulia yule kijana ni mzinifu. Akakaa kwenye baraza ya kahawa na wazee wenzake, akiwa anamzungumzia yule kijana ya kwamba fulani huwa anatuswalisha tarawih, kijana huwa anafanya hivi na hivi katika mambo ya kheri, kumbe yule kijana mchafu, yule kijana mzinifu. Yule kijana akaja akapewa habari na mtu mmoja. Kijana alikuwa na moyo safi, alikuwa na roho ambayo kwamba ni nzuri. Akamfuata yule mzee, hakumtukana, bali alikwenda kuzungumza naye kwa heshima na taadhima. Kamwambia, mzee wangu, nimesikia moja mbili tatu, haya maneno ni kweli umeyazungumza wewe? Akasema ndiyo, ni mimi nimeyazungumza, kwa sababu wewe kijana watuswalisha, wewe watutolea mawaidha, lakini kumbe ukiwa nje ni mchafu, ukiwa hapa unaonekana ni mtu mwema. Akamwambia kijana, hapana mzee, umenidhania vibaya, ilikuwa hivi. Kijana akaelezea mwanzo mpaka mwisho, ubaya wangu uko wapi, sinaa yangu iko wapi ambayo nilioifanya. Mzee wangu, nataka ulisafishe jina langu, nataka uisafishe heshima yangu, la sivyo nitasimama mbele ya Allah kukushtaki, kwa nini umenichafulia heshima yangu? Allahu akbar. Mzee kama yule akarudi nyuma, akamuomba msamaha, na kweli ikabidi amsafishe kijana yule. Akakaa na wazee wale wale ambao aliwaeleza ile habari ya kwamba yule kijana niliwaambia yuko hivi na hivi, kumbe habari yenyewe ilikuwa hivi na hivi. Huku ndo kurudisha heshima ya mtu. Leo ni wangapi tumesingiziana mambo machafu na mabaya? Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala.